Historia yangu ya maisha ni maisha tu ya kawaida, nimezaliwa familia ya kawaida. Yaani ni familia yenye maisha ya kawaida sana. Kwa mfano, yaani kipato cha chini. Mi nimezaliwa nikakua katika maisha hayo hayo, baadaye nikaanza shule. Nimesoma la kwanza mpaka la saba kwa kusaidiwa saidiwa sana walimu. Kwa upande mwingine, labda mahitaji ya shule na nyumbani yakikosekana, walimu wanakusaidia. Kwa mfano walimu wa shule ya msingi wamenisaidia mambo mengi, mfano madaftari kwa wakati mwingine na hata uniform. Nimesoma hivyo, nimemaliza elimu ya msingi Igaganulwa shule ya msingi, nikachaguliwa kujiunga na shule ya sekondari Igaganulwa. Kule nako nimeendelea kusoma hivyo hivyo kwa mazingira tu ya kawaida, ila mi napenda tu kuwashukuru walimu wa shule ya sekondari Igaganulwa, wamenisaidia sana kwa mambo mengi, mfano mkuu wa shule na wengine wengi, japo huwezi kuwataja kwa majina. Kwa mimi napenda nitoe shukurani, ni shukurani za dhati kwa walimu, wamenisaidia sana kimawazo, mahitaji ya shule na vitu vingine vingi.
Nilikuwa sijui mimi moyoni kwangu kama kuna msomi hapa. Huyu kijana Yohana pamoja na mamake na bibi yake, miaka kama 4 iliyopita walikuwa vibarua wangu. Nyumbani kwangu ni hapa tu ng'ambo ya lami hapa. Nilikuwa nawapa vibarua pale vya kupalilia mahindi. Kwa ekari moja nilikuwa nalipa kama thamani ya shilingi 25,000. Kweli walikuwa na Yohana wanapiga kazi mama yake mzazi. Baada ya pale nikasikia siku moja sasa, watoto wa sekondari wameenda kambi, akiwemo na Yohana. Yohana yukoje? Ah, si kale kajana kwamba kanapalilia pale nyumbani kwako kale ka siku nyingi. Ah, kale sawa sawa. Wakaenda kambi, toka kambi, pamaliza kambi, kaingia hatua ya mtihani. Tumekaa senta muda kama wa mwaka uliopita huu. Tumekaa kaa siku moja nikaambiwa sasa kwa Yohana pale babake hayupo siku nyingi, babake na Yohana. Hiyo familia najitegemea yenyewe tu, mzazi yupo. Ah, sasa tumekaa imeingia hii Januari, siku moja sasa na mheshimiwa diwani niambia, mwenyekiti, kule nyumbani kwako kuna mtoto amefaulu mtihani anaitwa Yohana Lameck. Sasa Yohana, ayo Yohana namfahamu, naomba sasa umtafute Yohana. Ilikuwa kama majira kama ya alasiri. Sasa mheshimiwa diwani akaniambia huyu mtoto kumtafuta kwake alikuwa anashindia sehemu moja huko, kuna vijana wake wadogo wenzake kule center kule wanapenda kucheza cheza mpira sana kwa mguu. Kaenda kwa nikamwambia Yohana alikuwa hapa hayupo, ameambatana na vijana wengine wanachunga kondoo chini chini ya bomba kule. Kufika kule akasema hayupo tena hapa, ameelekea tena amevuka kwenda kwenye mashine kule ya kukoboa mpunga. Nikafika hapo tena hayupo. Nikamwambia anapenda kwenda kwa rafiki yake ana saruni. Nikaenda pale nikamwambia hayupo. Hebu nenda kwa mzee Maduka Kimolo kamuulizia pale pale. Kuna rafiki moja pale na stationery pale. Nikafika hayupo, ameondoka sasa hivi. Yuko maeneo ya huko nyuma sasa, ametoka sasa hivi. Yohana nikamtafuta nikampata. Nilipompata Yohana nikamleta kwa mheshimiwa diwani. Yohana alikuwa hajui kinachoendelea. Tukamuonyesha pale matokeo yake akayaona, pamoja na jina lake akaliona. Yohana akafurahi. Yohana alipofurahi pale ndo tukakaa pale na diwani kama muda wa nusu saa, kwamba Yohana, kuanzia sasa uwe msikivu, kwa maana utapata wageni wa kukutembelea nyumbani kwenu. Unajua kama huna kitu. Na hii family hapa walipo wamepanga, sio kwao. Wamepanga, huwa wanatafuta hela, wanalipa ili pango la nje la nyumba. Hiki chumba sio cha kwao. Wao familia ya kwao hii wako wanne, wote walikuwa wanalala humu kwenye chumba hiki. Yohana sasa siku zingine huwa analala humu, Mtaingia mtaona na kitanda chake cha Yohana, alikuwa na mavitabu tabu yake yako pale. Kwa hali ya hapa, huyu mtoto alikuwa asifiki kama kuna msomi mtaani humu. Walikuwa wanajua walimu wake tu. Kuna walimu wake wale wa shule za msingi pamoja na mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Igaganulwa kule, ndio waliomsaidia. Kuna sehemu Yohana ilifika kabisa akakata tamaa na masomo. Kulingana na hali ya taaluma yake kichwani, kumbe mwalimu mkuu alikuwa anamjua yeye wa sekondari. Katoka kwa sekondari akaja mpaka kwa mzazi wake na Yohana. Akamwambia, mama, mtoto wako tunamuona maendeleo yake mazuri kitaaluma. Tunamwomba sasa aje shule. Hana viatu, hata nguo, hata sare za shule hana. Mwalimu mkuu pamoja na walimu wenzake wakakaa kikao, wakamtafutia nguo, ndio akaanza Yohana kwenda shule. Sana sana huyu mtoto alikuwa anasumbua maisha mengine ni chakula, hii familia ni hamna. Hali ndo ya mazingira hapa iko hivyo. Wamesoma soma kwa shida, babake naye ameenda kujitafutia maisha kule. Sana sana ilikuwa ni wao tu, babake anatuma kaela kidogo wanakula. Lakini kulingana na maisha walikuwa wanamuomba Mungu, ila hii familia walikuwa kwa mtazamo wangu kule hawakuwa waende hata kanisani kwa ajili ya kutafuta chakula Jumamosi, Jumapili, Jumangapi, Jumatano. Ilikuwa ni hivyo hivyo tu maisha. Hata kwa sasa amefika hapa, mmejionea hali ilivyo. Hapa sio kwao. Ni wapangaji tu. Wamepewa kukaa hapa, wamepewa kukaa hapa kwa ajili ya kupanga. Mwisho wanasaidiwa, wanasamehewa hata kodi kulipa. Sema angalia angalia kidogo mazingira, mwaka kesho utapata hela. Utanilipa. Kwa kuwa mama ni mwelevu, ni mpole, anavushwa. Hali ya mazingira hapa ndo hayo.